Kwa ufupi, Krismasi ni habari ya upendo wa familia. Na upendo huo wa familia ndio ambao tumeuona ukiwepo kwa ukubwa sana kwa hapa katika kituo cha Amani. Kuanzia tumekuja katika siku zilizopita, nimeona watendaji mkijitoa sana, watendaji mkiwa mstari wa mbele na mkiziba kabisa yale magepo ambayo yanaonyesha kwamba mtoto hana baba au hana mama, kwa sababu ninyi watendaji kwa kupitia moyo mlio nao mmekubali kuwa baba na mama wa watoto hawa, na kwa kufanya hivyo mnafanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Niendelee kusisitiza ya kwamba tumepokea kila changamoto kuanzia hili swala la bima, lakini pia mpaka kwenye kuhamasisha watu waweze kutoa chakula, kwa sababu watoto hawa ni Watanzania na watoto hawa ni Watanzania wenzetu. Kwa hivyo tutatoa wito kwa Watanzania hata kwa mwezi tuwe tunatuma kiasi hata kidogo, ili kuweza kufanikisha na kusaidia katika zoezi la chakula. Na niseme wazi, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwamba sisi tutaendelea kuweka moyo wetu uendelee kuwepo hapa. Kama nilivyosema ya kwamba mimi tarehe 19 ya mwezi uliopita ndio siku ambayo mama yangu alifariki, alikuwa anatimiza miaka 2. Na siku yangu ya kwanza kuja hapa nilikuja nikiwa na mama yangu mzazi. Mwaka uliofuata nilikuja bila yeye, lakini kaja na Watanzania. Na mwaka huu nimekuja yeye akiwa ametimiza miaka 2. Kwa hiyo kuendelea kuonyesha ya kwamba moja kati ya familia ambayo mama mwenyewe aliniachia ni pamoja na watoto hawa na familia hii ya Amani Center. Na ndio maana nitaendelea kusimama na nyinyi, nitaendelea kuwa balozi kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na mnafika mbali. Hawa ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wasikivu, ni wanasikia, na hicho ambacho mekisema kitasikika vizuri. Na mimi ni kuahidi hatomaliza mwezi mmoja miwili, lazima watajibu ya kwamba kitu gani kiweze kufanyika, kwa sababu hawa watoto wanapendwa, hawa watoto wanafikiriwa, na hawa watoto serikali ipo katika upande wao.